Kwamba hiki hakikuwa sawa sawa katika ule mchakato uliofanyika Januari?
Yako mambo matatu yanayohusu Chama cha Mapinduzi na ningependa yafahamike vizuri sana.
Balozi wa Tanzania nchini Cuba, Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambaye hivi karibuni ameandika barua yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimweleza kwamba yeye amejiuzuru ama kuachia ngazi katika nafasi hiyo, huku akitaja mambo kadhaa kwamba hafurahishwi na yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Amefanya mahojiano na mbobezi Mheshimiwa Ulimwengu au Jenerali Ulimwengu, baadhi wanamfahamu hivyo. Huyu licha ya kuwa mwanahabari lakini pia ni mwanasheria. Jenerali Ulimwengu amemuuliza kwamba ni mambo gani mahususi ambayo yanamfanya mpaka sasa aendelee kushikilia msimamo wake kwamba Chama cha Mapinduzi hakikutenda haki, hakikufanya vizuri ama kilikiuka misingi ya katiba ya chama hicho kumteua ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi tarehe 19 Januari mwaka 2025, ambapo hakukuwa na ajenda yoyote katika mkutano huo maalum uliokuwa umeitishwa jijini Dodoma kwa ajili mahususi ya kusoma ilani ya utekelezaji wa chama hicho, lakini pia kutoa nafasi kwa katibu mkuu wa chama hicho ambapo Abdulrahman Kinana alijiuzuru pia katika nafasi hiyo ya ukatibu. Hivyo mkutano maalum ulikuwa kwa mambo hayo, lakini baadaye ikachomekewa hoja ya mambo haya ya nafasi ya kugombea urais. Hapa tuungane na Humphrey Polepole ambaye amefanya mahojiano na Jenerali Ulimwengu. Tafadhali kaa nasi.
Ni nini hasa mahususi umekiona kwamba hiki hakikuwa sawa sawa katika ule mchakato uliofanyika Januari?
Yako mambo matatu yanayohusu Chama cha Mapinduzi na ningependa yafahamike vizuri sana. Jambo la kwanza inahusu desturi moja ambayo inazungumzwa mara nyingi kwamba mgombea mmoja anapewa fomu kwenda kugombea, mgombea mmoja. Hiyo hoja yangu ya kwanza. Nasema hii hoja kwa ngazi ya uraisi, kama mtu kawahi kusema sio sahihi, ambayo nimeona imetokezea kwenye mkutano mkuu. Hoja ya pili ni desturi ambayo haijafuatishwa na ilitaka tu viongozi wazee washauri kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi tunapokuwa tunamaliza awamu huwa tunafanya kitu Kiingereza wanaita internal regime change. Huwa tunafanya mageuzi makubwa ya kiuongozi ndani ya chama ili kukipatia chama upya tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu unaotupatia awamu mpya. Sasa najua jambo hili gumu kidogo kwa sababu mgombea wetu ni Mheshimiwa Rais, lakini tutarudi kwenye hoja ya msingi. Mheshimiwa Rais amekuwa makamu wetu wa rais kwenye awamu hii iliyoanza mwaka 2015. Awamu ilikuwa inakwenda inaisha 2025, ambapo kwa lugha nyingine mwaka 2025 ni mwaka wa kufanya service. Kama kingekuwa chombo cha usafiri, ni mwaka wa kumwaga oili, kufanya service kubwa ya gari letu ili liweze kuendelea na safari. Hiyo ndio desturi kutoka 95, 2005, 2015, 2025. Ni kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, taasisi. Kwa desturi nasema wafuatao hawawezi kugombea, licha ya kwamba mazingira ni tofauti.
Spika, waziri mkuu, makamu wa rais. Hawa watu watatu kwa mapenzi ya Chama cha Mapinduzi, tunapobadili muhula hawapewi dhamana ya kugombea, kwa sababu mbele ya macho ya umma wakituuliza huyu alikuwa waziri mkuu kipindi chake chote, na anayotaka kuyafanya kipindi hiki kipya alikuwa na nafasi ya kuyafanya, hakuyafanya. Ni upya upi tunapeleka kwa watu? Na vivyo hivyo kwa spika na kwa makamu wa rais. Hivyo chama kimejiwekea utaratibu wa ndani. Tunapofika kwenye wakati huo, tunafanya mabadiliko ya uongozi ili wanaokuja walete mwitiko mpya kubwa zaidi, mwangwi mkubwa na upya na ung'aavu wa chama mbele ya umma. Sasa hoja moja ina kama inachanganya hivi, na ndio hiyo ambayo imeleta ukakasi. Muhula huu haukuisha 2021, awamu hii haikuisha mwaka 2021 rais alipofariki. Rais Magufuli anafariki, tulikuwa tumeshaingia muhula wa pili wa awamu inayokamilika. Hapo katikati tukachanganya, tukasema unajua hii ni awamu nyingine ya sita, lakini ilani iliyokuwa inatekelezwa ni ilani iliyouzwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, na muhula huongozwa na ilani. Kwa ilani iliyokuwa inafanyiwa kazi inakamilika 2025. Tukifika 2025 kwa ratiba tangu mwaka 95, chama chetu ni lazima kifanyiwe maboresho makubwa ndani kwa wale wanakwenda kwenye dhamana za uongozi wa dola kuanzia rais, ili tuwe na upya kwenda kwa umma. Tumekwenda Januari, Mheshimiwa Rais amewahi kutoa kauli nafikiri mara moja, gazeti la Uhuru lilisema rais hatagombea. Nafikiri ikajibiwa namna fulani, haikuwa direct, lakini toka mwanzo kinachotuambia kwamba atagombea mtu au hatagombea ni taarifa za chama na ratiba za chama za kiuchaguzi. Kwa muda unapokaribia wa uchaguzi, chama kinatoa ratiba. Ratiba ikitolewa, na ratiba inatakiwa itolewe angalau miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi, then mtajua rais anagombea katika mazingira ya kawaida. This time around imefanyika ndani ya mkutano mkuu.